Na mtazamaji, ni kwamba polisi kaunti ya Bungoma wamemuua kwa kumpiga risasi mshukiwa wa wizi anayedaiwa kuwahangaisha wakazi mjini Bungoma na vitongoji vyake. Aidha, polisi waliripoti kunasa vifaa vya wizi kwenye gari walimokuwa wakati wa tukio hilo. Mkuu wa polisi Bungoma Kusini Benjamin Kimwele akisema kuwa mshukiwa huyo na wenzake wawili walisimamishwa na maafisa wa DCI saa 9 alfajiri, lakini wakadinda kusimamisha gari walimokuwa nalo kabla ya makabiliano ya risasi kuzuka. Wananchi wakitakiwa kufikia kituo cha polisi kutambua vifaa vyao vilivyoibwa.
Walichallenge hiyo gari ikakataa kusimama, na wakati ilikataa kusimama ilibidi, kwa sababu hakukuwa na njia ingine, wakatumia risasi kuweza kusimamisha huyo dereva mwenye alikataa. Walikimbizana naye wakapa karina pahali kuelekea Ndegelwa, wakapatana hapo, na katika hiyo hali dereva aliweza kupigwa risasi kichwa, na katika kuangalia ile gari officers walipata vitu nyingi ambazo zimeibiwa maybe kwa hii town au mahali pengine.
Want to appeal to the members of the public to cooperate with the officers so that we could maintain law and order in this sub-county and neighboring sub-counties in this county. And as we near the electioneering period, some fellows will be trying to engage themselves in criminal acts. So I hope this will act as a deterrence to others with the same behavior that their end is near.